Sasa mama Michelle, sasa unaona hiyo story. Hii dunia familia ni kitu ya maana. Na so long as wewe ni mwanamke unahitaji na kwako, na ndio Mwenyezi Mungu akubariki hapo na familia mzuri na watoto, fedha. Unajua Mungu akiwajoin kuna mkiwa hivi ninyi nyote familia ya imekamilika ya baba, mama na watoto, Mungu anaingilianga na anawabariki. So long as wewe ni mwanamke, kama venye mamako na babako walikaa chini, ni wakapatana, wakapendana, wakakaa pamoja na amani, wakakuzaa, ukafika mahali umefika. The same thing inafaa ku happen kwako. Unafaa kutafuta by the mwanaume. Na sasa si mwingine ni Collo hapa. Si ndio hata unajua.
Mbona yeye?
Si ndio ni mtu mwenye unajua kutoka kitambo. Anasemanga afadhali ule shetani unajua kuliko malaika mwenye hujui. Sasa huyu ni ule shetani unamjua. Na yeye amesema kweli kwa roho yake anakupenda na kutaka tena kwa maisha yake. Kuishi kama bibi na bwana. Of which hiyo ni kitu ishafanyika.
Mbona ile Mbona ile wakati mimi nilikuwa namtaka na nilikuwa namtaka kwa maisha yangu hakukuja hiyo wakati? Kwa nini tu vile mimi yeye ananitaka, mimi nikuje tu from nowhere nikuje na niingie kwa maisha yake?
Ni kwa sababu hiyo wakati ukuja kwako kwa sababu always God's time is the best. This is the God's time.
Okay.
Ni mzuri njuu mumepeana nini nafasi chance, ukatembea ukajua venye dunia iko, hata yeye akatembea akajua venye dunia iko. But saa hii Mungu ameshuka tena na nguvu sana. Anataka by the kuwaingilia awashikanishe, muendelee familia moja kama bibi na bwana. Of which that is very good thing. Mama Michelle.
Hatukuwaga bibi na bwana. Anauliza tu, hatukuwaga bibi na bwana.
But issue kidogo ikatokea. But sasa hiyo issue tuko hapa to solve, familia irejee. Unajua sasa nikwambie.
Jemo, unajua mimi nilikuwa nimesonga mbele, unajua hivyo?
Enyewe najua but haukuwa nini remarry. Haukuwa umeremarry already au
But nilikuwa nimesonga mbele.
kusonga mbele ni ile labda kutaka by the ku delete Collo na memory yake, yani memory ya Collo kwa mind yako.
Na si hizo steps and
Si ndio kusonga mbele? Hakuna kitu kingine. Na hata najua huko amemsahau kabisa completely.
Sasa we unajuaje?
Mi nakuona tu. It is written of all over you.
Ako hapo. Mimi nataka tu aniambie. Anipatie reason mzuri yenye mimi naweza nikamrudia. Yaani na vile mimi ile wakati nilikuwa namtaka anirudie, mimi nilijaribu kumpatia kila reason yoyote ile yenye mimi nilikuwa najua, akakosa, akakataa kabisa. So mimi nataka atafute reason aniambie saa hii. Reason mzuri yenye itanifanya mimi nimrudie, kwa sababu already mimi maisha yangu ilikuwa ishaanza kusonga mbele. Yaani patie tu reason mzuri.
Collo. Unasikia wajua wife venye amesema. Enyewe mlikuwa by the way umemdivorce, mkarushiana maneno, mkafunguana. Na anasema yeye alikuwa akili ilikuwa ameanza kutoka kwako. Sasa hii umekuja na hiyo story.
Okay. Unajua Jemo, nikikumbuka the first time, sikumbuki tukirushiana maneno tukiachana. Sikumbuki, sijui unasema nini.
Hao na hapo nyuma kabla sasa mkuja mfunguane. Kuna kisanga ili happen ni maneno mingi sana.
Na vitu hufanyika na watu huchange, vitu huchange.
Kabla muachane roho safi, na hapo nyuma mambo ilikuwa mbaya, hata wewe unajua.
Okay, so you know, umejua the main reason hapa.
Na hiyo ndio wakati nilikuwa ninalia sana nikikutaka. Nikikwambia ukuje kwa sababu ya Michelle. Michelle alikuwa anajua wewe tu ndio baba yake.
But nataka uconsider
Kidogo tu. Kidogo tu Collo. Nataka uniambie vile nimeshinda kuzungusha Michelle huku na huku na huku. Ameishi kuniuliza baba yake aliendanga wapi. Nilikuwa nimeshaanza kumintroduce kwa Vicky. Nipatie reason mzuri yenye utaniambia ama uniambie kitu yenye nitaenda kumwambia Michelle that Vicky tena si baba yako, huyu ndo baba yako sasa amerudi. Hebu niambie nita change huyo mtoto aje.
Okay, iko hivi. Mimi sijakwambia ndio mwambie ati. Umesikia? Kidogo Mama Michelle, situlia.
Ukirudi, kumbuka, ukirudi kwa maisha yangu, Collo, ukirudi kwa maisha yangu kumbuka kitu ya kwanza, bado huyu mtoto tulikuwa tunajaribu kufanya nini kumrudisha pamoja.
Yeah, unajua.
Huyu mtoto hii so far ameanza kurudi, ameanza kugain sasa. Niambie hizo ma ups and downs, up and downs zote tumempitishia. Saa hii tena ndizo hizo tena tunataka kumrudisha kule mahali alikuwa. Na yeye mwenyewe already alikuwa ameanza kuchange, hadi alikuwa ameanza sasa kujua yenyewe kuna Vicky ameanza kuingia kwa maisha yake. Hadi walikuwa wameanza kuingiana. Sasa we niambie tu.
Yaani unajua hata nashindwa vile nitakuuliza that nitaenda aje kwa huyo mtoto tena nianze kukatanisha. Of course, ukirudi kwa maisha yangu itabidi nikatanishe hiyo bond ya huyo mtoto na Vicky. Nataka tu nipatie reason nzuri yenye nitaenda kukatanishia huyo mtoto hiyo bond tena.
Okay.
Nilikutaka kabla huyu mtoto bado alikuwa anakutaka, hadi alikuwa anajua wewe ndo babake.
Mjua?
Ukaniforce, ukafanya ukaforce situations such that nilienda mpaka nikamwambia Michelle that kuanzia leo huyu anko atakuanga sasa karibu na wewe. Of which huyu anko alikuanga ni nani? Ni Vicky. Hebu niambie ukirudi kwa hiyo maisha ya huyu mtoto tena, eti nikuje nianze kumwambia huyu ndo anko mgeni tena amekuja. Inaingiana kweli? Nataka tu niambie hiyo. Kitu ingine, wewe mwenyewe ilitoka hapa ukaenda ukaambia mama yako. Ukachafua jina, ukafanya vile vyote ulifanya na ndugu yako.
Ngoja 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 kidogo Jemo.
Oh, tafadhali, wacha ladies first.
Nimalize tu. Ukaenda ukachafua kila kitu.
Be disciplined.
Sasa wewe niambie, nirudi kwa mama yako aje sasa?
Sawa. Umesikia maneno ya nini?
Hizo ni claims. Ngoja kidogo. Mimi hakuna mahali nimesema nataka kuambia yeye aende aambie Michelle ati huyu mwingine ni babako. Ya kwanza, ya pili. Kuna kitu umesema hapa ati Vicky ulikuwa umeweza kumintroduce. So Vicky alikuwa na come through kuna mtoto.
Exactly.
Na basi wewe ndo basi kuna vitu hapa, kuna vitu sielewi hapa.
Hapana, the last time nilisema nini?
Vile nilikuja tu, vile nilikam uliniambia you can't allow that baby Vicky nini. Hadi tukaongea akasema yenyewe atamuallow.
Ehe. So si Vicky huwa anakuja kukuja kumwangalia?
So before I came, before me kukuja ulikuwa unafanya nikuwe stammerer. I'm not still
Sikia, the last time Jemo nakumbuka ulikuwa. Nikisema nini? Ukweli nisha move on. Na hiyo time nyingine nikasema nilienda nikakaa chini nikaona hakuna haja ninyime mtoi juu Kolo alikuwa ashaamua mambo zake. Pia mimi ilikuwa too hard, lakini nilikuwa pia nikakuja nikafika mahali nikaamua, si ndio? So after kuamua ilibidi nianze kuintroduce huyu mtoto kwa pole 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 such that nilianza na huyu anko atakuanga karibu na wewe, atakuwa anakuchukua, mnaenda na yeye na utakuwa unarudi bado kwa kwangu. Of which Vicky yeye hufanya hivyo. Anakuja anachukua mtoi, anaenda juu. It's like anajaribu kutengeneza hiyo bond yeye na huyu mtoto. Na ambapo mimi nikiangalia huyu mtoto ni kama ameanza kumpenda Vicky. Hiyo ya mam, anko atakuja kunichukua tena siku gani? Umeona? So nilikuwa kwa hiyo process ya kujiprepare ya kumwambia huyu ndo daddy sasa. Umeona? Sasa yeye akuje tena anasema anarudi kwa maisha yangu. Nitaambiaje huyu mtoi eti yule anko hatawahi kuja kukuchukua tena, huyu baba yako amerudi. Nitamwambia aje?
Hapo niko na nataka niongee kidogo tafadhali watu wangu. Nikuulize Mama Michelle. Baby Michelle anajua Kolo
Anamjua kama ni baba.
kama nani? Na sasa hiyo ni nini sasa? Alafu anajua Vicky kama ango. Tena wacha tulia.
mi alienda je akaanza kuambia ati mimi ndo uncle.
Tena
How? This is a young baby.
sasa ndio na hapo ni kitu rahisi. Kumbuka Baby Michelle kutoka kitambo anajuanga nini Kolo hapa ndio babake. Alafu nini Vicky ni ango. Ama ango ni wengi huko duniani. Sasa na wewe kama mama uko na nafasi mzuri sana kunifinzi nini Baby Michelle. Tuna nini? Unarudi kwa nini? Tunaenda kukaa na baba. Tunaenda kukaa kwa na baba tena. Jua anajua babake. Obvious, hiyo ni kitu rahisi. Hiyo si kitu ngumu. Ni kama vile ukue hata mimi ananiita ango.
Unajua wewe unasema tu si kitu rahisi, si kitu ngumu.
Si kitu ngumu yani. Si kitu ngumu.
Ni ngumu tena sana.
Anajua huyu kama babake na anajua huyu kama ango.
So wewe okay.
Ni nini?
Akuje anze kuuliza that baba umekuanga wapi? Ulikuwa tu unanipigianga simu huku kuanga. Of which huyu mtoto
Na Mama Michelle anasema nini?
Wacha nikwambie, wewe ni mtu mzima.
then
Wewe unataka kusema kwani mimi mara ngapi ni okay, huwa sikuji kumuona.
Unaweza jua kuwa unajua venye unaconfuse mtoto.
Mmoja anaongea ni kama sikuangi hapo. Na I've been going through nikienda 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 nikienda.
Na najua hata unataka kumuona. Hiyo si big deal ni ya Michelle. Hiyo.
Mama Michelle,
Haya, hiyo tumemaliza.
hata unaona hiyo story ya kuita mtoto, mimi sijamwambia katae. The real fact ni hiyo ameshafanya vizuri. Ameambia mtoto ndio baba, mimi ni uncle. There's no problem.
There's no problem. That is not a big deal.
Hakuna kitu nimesema. Ati sasa uende umbadilishie umwambie ati sasa mimi niitwe baba yeye ule aitwe. No.
swali moja. Ukisharudi kwa maisha yangu, Huyu Viki atakuwa anakuja kuchukua mtoto, utakuwa unakubali? Nauliza tu.
You know kitu wenye inafanyika na Michelle, haikuniambia the relationship between yeye na babake baba mtoto ambaye ni Vicky. Sijajua, sikujua. Hata yenye mtoto yenye mwalimu Agatha ameleta shida, mimi sikujua kumbe Vicky alikuwa in place asaidie mtoto.
Jemo, ulikuwa nikikwambia nini? Ah ah.
Unaona?
Viki si unakumbuka Jemo, hata najua ulikuwa hiyo siku nikikwambia, nikisema that ni ukweli, nilienda nikakaa chini, nikafikiria, nikaona since Kolo ameshatoka kwa maisha yangu, mbona nisimpatie Michelle nafasi ya kutaka kujua ya kujua babake, kwa sababu ameishi kushinda akiuliza maswali mingi mingi. So nakumbuka nikikwambia nilianza kuintroduce, nilimkubali Vicky kwa maisha ya Michelle, ambapo kweli sikukuwa nimemwambia, lakini kama nishakubali, sikukuwa nimekubali huyo Vicky hata hakukuwa anaonanga huyo mtoto, lakini after hii situation yote nilikuja nikakaa chini nikakubali, nikasema wacha aanze kufanya nini, kumuona, ambapo hiyo ndio ilikuwa first step ya kumkubali Vicky kwa maisha ya huyo mtoto, si ndio? Sasa amnielewi, amnielewi kabisa kabisa kabisa.
Ah, we understand you, my dear. We understand you. Sasa ile ona, unaona hata hapa
Unajua mimi reason hapa tunaangalia mtoto. Mtoto hapa kwa stake. Na mimi nilifeel vibaya sana. Uliangalia mwalimu Agatha alifanya nini? Alisema nini?
Sasa
Vile mtu yeye alikuwa amekuwa kibehave.
Haya,
No, ulikuwa hapo Mama Michelle.
hayuko nini, hayuko sawa darasani.
Nini uliangalia result? Are you happy with that?
Hayuko, hafanyi mzuri, hafanyi mzuri.
I'm not happy with that, lakini
Mimi sijakataa. You just do your plans, your plans. Whatever you plan zitakuwa hivyo. Mimi kitu nataka tuone vile tuna saidia huyu mtoi ama ni aje.
Ni kweli.
Because sisi tushajitengenezea mtu. What about the baby? What about the kid?
Okay, iko hivi, hiyo story ya nini, Baby Michelle.
Ama you are planning, you can just tell me okay, kwa hiyo mimi sikurudii. Mimi ni plan, ni kuna mpango nilikuwa shajipanga na Vicky. I'll understand. Si kuniambia tu oh mimi nimeambia bibi sijui oh nini nimeambia Vicky mtoto sijui nini. Those are nonsense, those are bullshit.
so
No, kuwa mpole.
Yeah, hizo ni nini bwana?
Unajua hapa tukua mpole. Hapa unataka mke.
niulize tu, unanirudia kwa sababu ya mapenzi ama ni kwa sababu ya mtoto? Kwa sababu vile anaongea it's like analazimisha.
Ah, akalazimishi.
Ananilazimisha mimi kumrudia kwa sababu akisema mambo na bullshit that sijui nini, it's like analazimisha.
Ala. Ah, we, usipane na Morio.
Mi sijawahi ona ukienda kwa mtu unataka kitu yenye ulishachukuanga ukatupa huko, alafu mtu akaiokota akaitengeneza vizuri, kisha wewe unaanza kusema hiyo kitu ni yangu hiyo, na unataka kuichukua by force.
Usipane na Morio.
So
Sijaiona.
Kwani kuna mtu alikuwa
ngoja
Angalia,
amekuokota?
kidogo. Pulo
it's just an example.
Kuna mtu alikuwa baidhi ame nini?
Hiyo ni example, ni example nimepeana.
Amekwe.
nobody alitupa mwingine. You know those are false accusation, Mama Michelle.
Hiyo ni it's not false accusations. What?
False tiza, hiyo ni false accusation. Si hakuna mwenye alitupa mwingine.
Hebu kumbuka.
We parted ways in good terms na ukakubali na mimi nikakubali.
Yes, but
Hakuna mwenye alitupa mtu mwingine mahali. So
Hebu niongee kidogo Kolo.
the time Kolo nilikutaka ulinikataa, na hiyo ndio wakati I wanted you the most.
Ona. Ona.
okay, nani alikuokota basi? Nini kutupa? Nani alikuokota?
Hiyo nimesema ilikuwa ni example ya as in ukuwa ulikuwa unatumia hii simu ianguke mahali kama huko, mtu aichukue, ilianguka kama imeharibika, si ndio? Mtu achukue atengeneze, kisha we ukipita humu uione hiyo simu, uanze kusema hiyo simu ni yangu. Unafikiria hiyo simu huyo mtu atakupatia hivyo hivyo tu? Awezi. Kitu ya kwanza atakuanza kukuuliza maswali, hiyo simu ilianguka wapi, ulikuwa nini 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 nini, si ni ukweli?
Kweli.
Yeye ako hapa, it's like ana force, ananiambia ati
I'm not forcing anything, Mama Michelle. I'm not forcing anything.
We, unajua?
sasa akianza kuniambia that's bullshit.
There's a point of, no,
Ona.
Jemo, kuna shida hapa.
Nataka mnyamaze kwanza. Mmeongea sana.
Ni sawa, ongea.
Na ile kitu ya maana hapa ni kupata solution ya hii jambo. Na wacha nataka niwaambie kitu moja. Nasikianga by the msema kizungu anasemanga to err is human and forgiveness is divine. Hivyo tu. Mama nini? Mama Michelle. Unajua nini? Wewe kuna venye ulikosa, venye ulikosa, design vile venye ulikosa. Kolo kuna venye ulikosa, venye unajua ulikosa. Na hapa nyinyi nyote kila mtu ako na makosa kivyake. Na sasa ni watu wawili hapa wako na makosa, wamekuja by the kusameana, kila mtu makosa anasamea ule mwingine, ndio move on
Masameheana tulisha point of
You know,
na maisha.
correction, kusameheana tulishasameheana kitambo.
wait, let me just tell you, let me niweke kitu clear.
Bas, hiyo mambo mingi unataka kuleta.
You know, wacha nikuambie kitu.
Wacha na mzee wako
Wajua
You know, there's
amekurudia.
ni kama
something I came to realize.
Your
There's something
Kolo yeye anakuja kunilazimisha.
husband has come back to your life.
What is it?
Siwezi ni, hata kama ame come back to my life, I can't just go like that hivyo tu. Wow, nimejileta.
Basi kuna condition unataka kumwekea ama unataka aje? Mm? Kuna masharti unataka kumpatia kabla ufikirie.
That's why nilimuuliza.
Eh.
Nikamuuliza, yeye alienda akanichafulia jina kwa mamake.
Mm. Mhm.
As in, amenitengenezea hiyo jina. Yeye mwenyewe tu ndiye aliondoka hapa akaenda akachafua jina na mdomo yake, hata si mimi.
Mm. Mm.
Aya, brother yake akatoka nyumbani akakuja akasema mimi hizo zote zenye aliniekelea, zote zenye alisema, kwa sababu mimi singeweza kujitetea, hakuna mahali niliweza kujitetea.
Mm. Mm. Mm.
Brother yake alikuwa hapo, shoshi yuko, ukukaa pia
Ai.
Mm.
singeweza kujitetea popote pale eti nikuja niseme oh kama nini. Alafu yule bro pia alikuwa akakuja akasema zile vitu alisema, si ndio?
Eh. Mm.
So singeweza kujitetea nikuje that nimwambie Collo, zile vitu brother yako alisema alikuwa ananiekelea.
Mm.
Unaona? Kwani hata mimi niko na akili ndogo aje niende nikaanze kutukana wazazi wake, wazazi wenye waliniletea mume kwa hii dunia.
Hapo kweli.
Unaona? Yule bro alikuwa ananiekelea na mimi sikupata hiyo nafasi ya kuji-express kukuja kumwambia kwa sababu tu Collo alienda akaniharibia jina nyumbani na yule brother since aliharibu na akasema vile alisema, ilibidi tu bro akuje pia aseme eti mimi nimeenda nyumbani na nikaacha kama nimefanya nini, nimetukana, kwa sababu waliona ni kama mimi ndo nimekosea nani, mtoto wao.
Mm.
And that's why kitu hiyo ilitokea brother yake kukuja kusema that mimi nimefanya nini, nimetusi wazazi wake.
Mm. Mm.
Jemo.
Unaona?
Mm.
So mimi nataka anipatie assurance that nani ataenda kunisafishia jina kwa wazazi wake.
Mm. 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 Mm.
Na as in, kama atanisafishia jina, umeona hiyo kusafisha jina kwa wazazi wake, that hata nikisema nikae na yeye na alishanichafulia jina kwa wazazi, wazazi hatutakaa na amani kabisa kabisa.
Ah, naelewa hapa, I understand. Mm. Mm. Eh. Mm.
Unaniona?
Hamutakuwa in good terms kweli.
Kabisa hatutakaa na amani.
Mm.
So lazima aende kwanza kwa wazazi wake anisafishie jina huko.
Na tena hata wako na wazazi.
Hata mimi pia niko na wazazi.
Mm.
Akishasafisha jina kwa wazazi wake, akuje aniambie. Kisha mimi nikuje niambie mamangu, niambie wazazi wangu, kwa sababu pia mimi wazazi wangu wako area na wazazi wangu pia nisikie vile watasema, kwa sababu already sasa mimi niko kwa mikono zao.
Mm.
Na vile alikuja kunichukua kwa mikono yao, same case hivyo. Na alinichukua kwa mikono yao na akaniacha na mimi nikarudi kwa mikono yao tena. So, since nilisharudi kwa mikono ya wazazi wangu, lazima yeye pia ajitayarishe, akuje anitoe upya kwa wazazi wangu upya, kwa sababu already sasa niko kwa mikono zao.
Mm.
Unaona? Siwezi nikatokea tu vua, Triza kuja na mimi pia nakimbia.
Kwa hivyo namaanisha kabla ufikirie ni proposal ya Collo ya kutaka mrudiane.
No way. Kwanza anisafishie jina.
Lazima kwanza by the kabla ufikirie hiyo, ukae chini, yani yeye atengeneze mambo ya kwake. Azini ile jina alikuwa libia kwao kwa wazazi wake, atengeneze kutoka hapo akuje aone wazazi wako. Ndio sasa ufikirie kama mtarudiana. Kwa hivyo hauko ready mrudiane leo saa hii.
Leo haiwezekani kwa sababu
Oh, oh, sawa. Ah, naelewa tu, naelewa, I understand.
Unajua, wacha nikwambie.
Mm.
Wacha ikuwe clear.
Mm.
First and foremost, hizo ni allegation na accusations sijui analeta kwa nini.
Mm. Mm.
Ati mimi nilienda nikamharibia jina home aje? I just said kitu nilisema hapa ni vitu ilikuwa imefanyika.
Mm. Mm.
Of which ni yeye walikuwa na misunderstanding na Mathe.
Mm.
Not me going kumharibia jina.
Mm.
Aje nianze aje? Kama ningemharibia jina nilikuwa nataka sasa nini hivyo hii nini ikuje.
But wakati mwingine kuna kitu uliongea kama hiyo Collo.
No. No. I just said what was happening.
Eh. Mm.
Yeah. Sasa yeye akachukua vitu ati. So niliharibu aje?
Unajua hivi.
Tuite huo bro.
Yeye alienda akaniharibia.
Nilienda home.
Mm. Hebu ngojea, wacha tuongee.
Just kidogo tu kidogo. Nilienda home. Eh? Nikaongoja Mama Michelle akuje nikamtumia do fare come. Nikakaa for one week. Unaona? Nilimwona hakukam.
Mm.
Kupigiwa simu na madhe alisema nini? You know this is nonsense. Ni sawa, but kuna vitu zingine unafaa tu tuachane nazo. Unajua hizo sio hizo vitu zimekuja imetuleta hapa, but kuharibia mtu jina si poa. Those are allegations zilisha happen na niliyosema ya ndwele sipite.
Mm. Mm. Ya ndwele ni mate. Ah, usipite, urudi nyuma.
Yaliyo ndwele sipite.
Sasa, hey Michelle, hapo yenyewe tumeongea sana, tunaweza ongea hivyo mpaka kesho.
Na hapa point si kuongea sana. Point ilikuwa
Amesema kuhusu madhe ati tutafanyaje madhe.
Unite.
Anajua vile what happened between yeye na madhe, na madhe ako willing kuongea. Yes, she's willing to talk. So, ni arudishe kiburi chini.
Kiburi yangu ilisharudi kitambo. Ona, mi ningejuaje kama nimesema akishaongea na mamake. Mimi unajua siwezi nikatokea huko niende tu nianze kuongea na yeye nini nini nini. Haiwezekani. Lazima tu ni yeye kwanza asafishe hiyo barabara, then mimi nikuje niipitie. Ukweli uongo?
Mimi naona hapo tuongee mpaka kesho. Wacha tuongee, najua hata Michelle anakungojea. Wacha tuseme hivi, ile kitu umeongea ni kitu ya maana sana. Kwanza naona uko sawa na nime appreciate venye umereact. Haujakuwa mtu mbaya sana. Kulingana ile makosa ulikosewa, haujakuwa mbaya sana. At least umebehave vizuri, maturely na Mungu akubariki. But ile condition ni Collo umepewa, hiyo iko sawa. Njoo nakumbuka yenyewe kuna maneno uliongea kuhusu Mama Michelle huko kwenu. But sasa ile kitu hapo ya maana, enda kwanza home, uongee na wazazi wako, uwaambie umekaa chini, umeamua kurudisha bibi yako Mama Michelle.
Na kitu ingine pia. Walisaidiana na same same huyo brother yake kuharibu jina huko. Oh, brother pia ndiye akakuja pia akasema sijui nilifanya nini, sijui nikapiga sijui nani. Of which hakuna ukweli kama hiyo inaonekana eti mimi kuna mtu nilipiga ama kuna mzazi nilipiga.
So I'm the bad one here now.
Sijasema we ni mbaya, pia sijasema mimi ni mzuri kwa sababu sisi wote tulikoseana. Alinikosea, nilimkosea, si ndio? Na that's why nasema akishanisafishia barabara na aite brother yake, pia brother yake tupatane. Aniambie kwa macho yangu that anihakikishie kila kitu kipo sawa. Hapo ndio nitajua kama nita consider proposal yake au la. Ni sawa.
Hapo iko sawa. Mama Michelle hapo iko sawa. Hapo iko sawa. Sasa mpira imebaki kwa Collo, atengeneze mambo by the kwao.
But kuna clearance. Pia ni sisi kuja hapa tunataka kurudiana na yeye juu ya mtoi na everything. Na kuna affairs maybe ako nayo na Vicky.
Hakuna affairs niko nayo na Vicky.
Yeah.
Hakuna viazi kwa na Vicky, hakuna.
Hakuna. Ni
Because unajua tutaki kurudi mahali tumetoka.
Ni kweli, ni kweli.
Na ndio hiyo ndio kitu nilikuwa nimemuuliza ya kwanza na hakunijibu, that Michelle nilishamuintroduce kwa Vicky.
Yeah.
Si ndio? Of which sijamuintroduce kama baba but kama anko.
Ni ango. Hata mimi naweza kuango.
Na yeye kwa roho yake anajua story nini nini about Vicky na Michelle, si ndio? So ndio maana nasema haya mambo ni magumu kwa sababu niambie, kama Vicky ata sasa tukirudiana na Collo, kitu ya kwanza ile uhusiano yake ya Michelle na Vicky hiyo inaenda kukatwa kabisa kabisa, si ndio?
Iko sawa, iko.
Kwa sababu mimi ninajua vizuri sana hakuna mwanaume atakubali kitu kama hiyo ifanyike. Hata huwezi niambia eti unioe na mtoto kisha baba ya mtoto unamjua alafu ana support na ukubali, si ndio? Hiyo ndio kitu nilikuwa najaribu kusema, kama hiyo confusion haitaingia kwa huyu mtoto. Hiyo ndio kitu nilikuwa nasema kwa sababu ameishi kukuja anamchukua wanaenda na yeye, na mimi sikukuwa na ubaya na hiyo, nilikuwa nimeshainua mkono juu. So hiyo ndio kitu nilikuwa najaribu kumuuliza hapa anijibu that atakubali hiyo affair itakuwa inaendelea sasa, that mimi niko willing kuikata, si ndio? Sasa hiyo kukuja tena kuikata kwa huyu mtoto, we huoni kuna vile tunajaribu kupeleka huyu mtoto upside down, tunamchange, tunamfanyia aje?
Hapana, mtoto anajua babake ndio huyu. Kwanza wakati ya wataanza kukaa pamoja, ile upendo itarudi, ile upendo ilikuwa. Hayuko amekaa sana.
And sina shaka na hiyo, sina shaka na hiyo.
Kwa hivyo ile kitu nasema,
But sasa ni ako hapa aniambie Vicky atakuwa anakuja kuchukua mtoto ama itakuwa aje?
Hapana, hiyo siku tunaweza hata mimi naweza kubali.
Hata mimi ninajua hiyo kitu haiwezi ikakubalika, si ndio?
Nani Jebo?
Hata mimi ninajua.
Hiyo njuu, unaona?
Hata mimi najua 100% iwezi.
Unaona hata mimi tuseme
But akiwa hapa before tutengeneze kitu yoyote, hizo ni vitu zenye anafaa kuwa ananiambia. Hakuna haja tuingie tena kwa hii nini kisha anze kuleta vikwazo mingi mingi ambapo mimi sizitaki. Unaona? That's why nilikuwa namwambia. Afu atengeneze barabara, vitu kama hizo akatishe.
Iko sawa. Hapo iko sawa. Hawa tumesikia maneno na hapo iko sawa. Na hiyo jambo ni mzuri. Sasa Collo yeye na mambo ya na familia yake wajipange, waongee, wasikizane, watengeneze njia yako, ndio wakuje kwako waone madhe, waone wazazi.
Kwa wazazi kwanza.
Juu si madhi alikuwa amejua mmesha achana na mzee wako. Sasa wajue kweli mmesha solve issue na mnataka kurudiana, mali mliachia mwanzie hapo tena, familia isonge mbele na Mungu awabariki. Na hiyo ndio kitu ya maana. Na hii jambo ilifanyika kati yenu, si nyinyi wa kwanza kudivorce. Ni kitu inakuanga hata leo kuna watu wamedivorce. But kudivorce by the inakuanga tu ni break up. But mnapeana by the nini nafasi kidogo, mtu afikirie out of the box. But ikifika mahali mnarudiana tena.
Lakini
Unaona? Iko hivyo. So this is not a big deal. Na Michelle, kwa sababu kwa ajili ya bibi Michelle, kwa ajili ya yako kama mwanamke unahitaji upendo ya mzee, mtoto anahitaji upendo wa baba. Consider by the nini maneno ya Collo. Utulie, ukuje by the mkae kwa mapenzi, kwa amani na kwa baraka za Mwenyezi Mungu. Na hiyo kitu iko sawa. So Collo unasema tukimalizia show. Juu unaona hiyo iko sawa.
mi sina shida. Yeye anajua kitu ilifanyika, pia anafaa arudi chini naenda amuombe msamaha. Umejua hata kama nitaenda pale tuongee na yeye, hata kama tutaenda niongee na yeye, but pia yeye anafaa arudi chini.
Sasa hiyo Collo. But Collo hiyo itakuwa
I'm ready pia kwenda the other side way kwa her parents tuangalie vile inakuwa.
Hapo ni kweli.
Yeah. But ni sawa for the conditions nimesikia, we'll see what to do. But hapo kwa mtoto tutaidiscuss. I think Vicky, yeah, tutaangalia vile tunafanya hiyo na Vicky tuone what to do.
Yes, hakuna shida.
But ni mzuri. Alifanya one thing, one step thing, one thing ahead, yani before ni nini kuintroduce mtoi anze kuzoea na Vicky. That's good. Yeah.
Okay guys, hapa tulikuwa na Mama Michelle hapa. Story ni kuhusu nini kurudisha nini familia pamoja. Juu hiyo ndio main agenda ya Talk with Man Collo Show. Na huyu ndio bosi wa bosi wetu, huyu ndio director. Kwa hivyo kabla by the apatie mtu mwingine advice, hata yeye ametumia akili. Anataka by the kwanza hata pande kwake atulie, mambo ikuwe mzuri, ndio akamilike. So story imefika hapo, tunaendeleza tena kesho mpaka by the hao watu by the wa nini warudiane, waendelee na maisha na Mungu abariki kama venye by the Mungu anataka. Familia zishikane, wakae na amani na mambo ikuwe mzuri. So until next time.